Na anayekuletea taarifa hizi moja kwa moja kupitia lugha ishara anafahamika kama Moses Gitonga, langu jina ni Faith Anyula. Zidi kutembelea mitandao yetu ya kijamii katika maongezi mengi zaidi. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi amesisitiza kuwa serikali haitasaza kupambana na mchezo wa kamari na matumizi ya pombe haramu. Matiangi anadai kuwa masuala haya mawili ni kero na tishio kwa maisha ya vijana. Haya yanajiri siku chache baada ya mahakama ya juu kupiga agizo la bodi ya kamari ya kupiga marufuku matangazo ya mchezo huo katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii.
Ingawa Mahakama Kuu ilitupilia mbali sheria kali zilizowekwa na bodi ya leseni za mchezo wa kamari nchini ya kupiga marufuku matangazo ya mchezo huo ambao umekuwa maarufu sana miongoni mwa vijana, Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiangi ameshikilia kauli mbiu kuwa serikali katu haitafifia katika vita dhidi ya mchezo wa kamari au bahati nasibu na pombe haramu ambayo anadai inapotosha vijana. Akizungumza katika shule ya upili ya Pangani, Nairobi, waziri huyo wa usalama wa ndani amedai kuwa huenda taasisi mbalimbali za serikali zinapuuza maagizo yanayotolewa na wizara yake ambayo yatasaidia vizazi vya kesho.
Join us as government in the war we are putting against gambling and gaming in this country. This thing is messing up our children. And don't tell me that it's business. It's not business. This is business in the death and destruction of our children. You cannot make money at the altar of destroying our young people.
Matiangi akitoa mfano wa uamuzi wa Mahakama Kuu wa Disemba mwaka 2018 wa kutupilia mbali uamuzi wa mahakama wa kusitisha agizo la serikali la kuwapiga msasa wale walio na leseni za kumiliki bunduki.
Every decision we make as the executive branch of government, especially every decision I make, is driven by the considerations on the welfare of our children.
Zaidi, mwezi jana tarehe 28, Jaji Mativo alitupilia mbali agizo la serikali la kupiga marufuku matangazo ya mchezo wa kamari katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii.
When we took our decision to mop up illegal guns from the hands of our people, because we discovered for a long period of time the process of licensing firearms in the country has been infiltrated by corruption. People are buying licenses to hold guns that actually they are not even able to use properly. So, you get an order that stops you to do that.
Kuhusiana na pendekezo la kuhalalisha bangi nchini kwa madai kuwa ina manufaa mengi mwilini na huenda Kenya inapoteza ushuru kupitia marufuku hayo, waziri wa usalama wa ndani anadai kuwa amepokea barua kutoka kwa wanabiashara wanaotaka leseni ya kuanzisha kiwanda nchini cha kutengeneza bangi kwa madhumuni ya kutengeneza dawa.
But we have an application on my desk right now at the Ministry of Interior by some lunatic who is saying they need a license to build a factory in Kenya that processes cannabis for pharmaceutical use. That you can imagine, I don't know how much space we opened in our country for the devil to the extent that we have gotten here. Which government, just tell me, which government will accept those kinds of things?
Mchakato umekuwa tangu mwaka jana kuwa bangi halalishwe nchini na sheria kupitishwa kuunda bodi ya kudhibiti utumizi wake. Irene Mwangi, KUTV.